Wetu wa Watamu Super Online TV, niite presenter Sami 254, nikiwa leo niko na Bernard. Bernard yuko na mazuri sana kwa wale wanafunzi ambao wangetaka kufanya maths ama wanasumbuliwa na maths. Leo solution imepatikana. Kwa hivyo karibu sana, tegea interview yetu ya leo. Lakini kabla tuanze, ni kwamba BF Suma imekuletea solution ya matatizo yako ya kimwili. Wamekuja na solution ambazo wengine wako pale nyumbani wanasema da, itakuwaje? Labda pengine tungefanya nini, labda mambo yasonge. Usijali, solution ni kwamba BF Suma wamekuja na madawa. Wale ambao wako na matatizo ya nguvu za kiume, labda kiuno, mgongo, miguu kuuma, nambari za simu ziko hapo chini, unaweza ukaangalia hapo, alafu mambo yakawa sawa. Labda nataka umuelezee mtazamaji hapa. Oh, hii app inaitwaje?
App inaitwa Good Math, Good Math, Good Math, Good Math. Usikosee spelling, sio good, good. Gauthmath. Good Math.
Good Math. Good. Labda pengine application hii ulipata wapi?
Okay, hii application mimi nilipata online, nika search jobs na nika apply, na nilipata kwa shule inaitwa Brook. Iko located kule Karen. So mi nika apply na nikakuwa assigned na tukasign hata contract.
Okay.
Yeah.
Labda contract yako ni ya miaka mingapi ama ya muda gani?
Ya hii mwaka ambao unaoisha ilibidi tuka extend kwa sababu ya challenges ambazo tulikuwa tunazipitia. Maybe job yenyewe nilikuwa signed contract wakati semester zilikuwa toward, yani the end of the semester, so ikakuwa ni challenge kuinteract na wanafunzi kwa mashule kwa sababu pia walikuwa wanajitayarisha kwa sababu ya mitihani ya end of year exams.
Okay.
So nikawaandikia barua nikawaeleza, waka prolong, waka extend up to this next year ambayo ndio imeanza mpaka maybe the end of this month na the first week of February until.
Okay, sawa sawa. Basi ndio tunataka kujua app yenyewe, je, inatumika vipi? Tunamuuliza Mr. Bernard mwenyewe ambapo atatuelezea mwanzo mwisho jinsi unaweza kutumia wewe mwanafunzi hapa, ambaye wewe ambao unataka kufanya math ukapata solution, utafanyaje?
So kama unataka kutumia hii app, kitu ya kwanza kuna qualification pale. One, lazima ukuwe na smartphone, high speed internet connection na ambayo itakuwezesha ku solve those problems or solve the solution and get the solution. So unaenda kwa Play Store, una download kitu inaitwa QR, then pale kwa hiyo poster kuna barcode ambayo ukiscan itakupea link. Uklik kwa hiyo link ikudirect kabisa kwa Play Store mahali hiyo application inapatikana, then the process begins to download. After ume download, unaweka hiyo invitation code, then you start using the application.
Okay, sawa. Labda Mr. Bernard nikuulize, smartphone iko nayo, iko na internet. Maths yangu nimeandika iko hapa, nataka nipate majibu yake, ninaifanyaje ndio nipate? Ndio iko hapa kwa karatasi.
So hiyo hesabu unafungua hiyo app umeshai download, then your internet is on, you put your internet on, then you scan. Ukisha scan, ungoje kwa dakika kama 2 hivi ifanye the solution.
Oh. Oh, kwa hivyo hii ambayo inafanyika hapa. Okay, ngoja nikiona hapa. Na kama unavyoona mtazamaji kwamba hichi ambacho kinafanyika hapa ndio hiyo hesabu ambayo inafanyika kwa saa hii kama unavyoiona. Yes, matokeo yake basi ndio ni hayo. Nipo sasa.
So ukisha scan iko na method mara mbili. Kama hukuelewa the first method, unaweza angalia the second method iko na solution.
Okay.
Iko mara mbili. Kama hukuelewa, huelewi hii ya pili, umeelewa ya kwanza sawa. Kama huelewi ya kwanza, umeelewa ya pili sawa.
Oh, good job. Labda pengine ningetaka kuongea na wale mayouth ambao wako pale nje wamekaa idle, wanasema hawana kazi ya kufanya. Kazi ipo, tembelea ofisi yoyote ile ambayo iko na ya Ajira Digital utapata usaidizi. Ajira Digital hapo Watamu ipo na maeneo mengine mengine pia zipo. Ukifika pale kuna wifi, kuna laptops na mafundisho yake pale hayalipishi. Mafundisho yake ni project ya serikali na iko free. Unafundishwa, kazi ziko nyingi sana hususani online. Kwa hivyo unaweza ukaenda pale ukaenda ukasoma, kuna wanafunzi wako pale utawajoin, usome. Baada ya muda utakuwa una uwezo wa kuaccess, unaweza ukaingia kwa mtandao na ukaangalia kazi gani ambayo iko pale unaweza ukafanya. Kwa hivyo usikae nyumbani, wakati ni sasa, na kama si sasa bro, basi ni sasa hivi. Tukiendelea ni kwamba umesema kuwa hii ulipata online, ulipata online uka sign agreement. Labda pengine wewe kadi unavyoendelea kuieneza ikieneza ikienda ikienda, wewe mwenyewe una benefit vipi?
Okay, sisi tulikubaliana katika ile agreement ya kwamba ni peane the users. In fact walikuwa wanatumia terminology ambayo inaitwa read. Aliniambia nipeane read, 80 reads, mtungi mmoja wa maji ambayo huwezi kunini kutoa, yani ni kama kujitoa nguo nikisema 20K. So acha nitumie mtungi mzima wa maji, nikipeana hao 80 users nipewe mtungi mzima wa maji.
Okay, ni kama ulivyosikia Mr. Bernard mwenyewe ameamua kubana kiasi kile, kinaonekana kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo nyinyi mayouth muangalie biashara zipo, na wale ambao wangetaka labda wamesoma mambo na Ajira Digital, kuna nafasi kubwa ambapo huu bwana yuko hapa hapa ndani ya Watamu. Unaweza ukaja Watamu na ukamuona Bernard. Wengi wao wale ambao walipitia pale Ajira Digital wanamjua. Ukamtembelea ukamuuliza, labda pengine mimi ningetaka kufanya kazi online, ninaweza kufanya vipi? Maana wewe ulipata tayari kazi unaendelea kufanya, mimi naweza kufanyaje? Anaweza kukusaidia na mambo mayouth tukabadilisha kuwa kutoka hustler tukaenda, tunajua serikali wa Kenya walisema tuna bottom up. Ndio mambo sasa yanaendelea. Ndugu yetu hapo alikuwa yuko hana kazi sahihi, hata kukaja COVID akiwa nyumbani anafanya kazi kama hizi, lakini hatuombi irudi. Yeah. Okay, sawa. Tukiendelea Mr. Bernard, umesema kiwango chako cha huwezi ukakitaja kwa kiweka wazi. Kuna wale mayouth ambao wako pale nje wamekaa maidlers, unaweza ukawasaidia vipi? Kwa sababu wale wamegive up tayari.
Okay, wale mayouth mko pale nje, please naomba nawasihi, wacheni kusema hakuna kazi. Kazi ziko, kazi zingine hata hazihitaji qualification, ni wewe tu yani ujitoe tu, ujitoe kimhanga, kwa sababu mimi nasikia watu wakisema sijui Upwork hainanga nini, hainanga watu hawapati kazi. Mimi hiyo job nilipata Upwork, nilipata aje? Okay, ukiona job una apply, usiseme hujui inafanywa aje. We ukiona una apply, we ukiona job una apply. That is the method ambayo nilitumia mpaka nikapata client ambayo ninaamini ni client wa kudumu, na hiyo tu nikimaliza hiyo job aniandikie tu recommendation letter na hizo kazi zangu niziweke kwa portfolio. I will never lack job. In fact, mi ndio nitakuwa napeana, sababu nikipata six jobs zinahitajika zideliviwe in 6 months, in 3 weeks. So unaona nimekuwa broker.
Kabisa.
Sasa ndivyo vijana wenzangu, tafadhali usiseme hakuna kazi, kazi zipo.
Oh, kwa wale ambao wangekuwa na maswali hapo kwa comment section unaweza ukaweka comment yako kuwa labda ningetaka kujua hivi na hivi, unaweza ukauliza hapo na sisi tutakujibu. Anite presenter Sami 254. Hapo ndio mwisho wa interview yetu ya leo. Karibu sana Watamu Super Online TV, subscribe, like and share. Thank you.